Mimi hapa nikajua njia ya kwenda Babati ni kupitia wapi? Karatu. Nikawa sasa nimeingia ile njia ya kwenda Karatu. Tumetembea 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 tukafika Karatu mjini pale. Ikawa sasa tukabadilishana, mwenzangu akawa anaendesha pikipiki, mimi nikawa nimebaki kule nyuma na ule mwenzetu wa katikati ndo akabaki. Tukatembea tukatembea tukatembea, tulivyofika hapo karibia sana hilo geti, tukakuta kimlima hivi, tukawa tunapanda. Tulikuwa tunawahi wenzetu, tulikuwa spidi kidogo, tulikuwa tunawahi wenzetu. Lakini sasa ikawa sisi tumepotea njia. Kufika hapo mbele tukakutana na kigeti kidogo. Hicho geti kidogo tumefika hapo tukapita, maana wale maskari walikuwa kwenye kile kibanda wamekaa kule ndani. Ile tunapita tunakutana na ile geti kubwa limeandikwa Ngorongoro. Kufika tukutana na hizo cruiser zimepaki, nikasema wazee huku tumefanyaje? Tumepotea njia. Kupotea njia pale ndo ule wakati wa kurudi, wale maskari ndo wakawa wametoka kule nje, kule ndani, wakawa wanatoka kule nje sasa wamefunga geti. Wakatuuliza wazee mnaenda wapi? Tukaambia si tulikuwa tunaenda msibani wapi? Babati. Babati huku vipi? Kaambia tumefanyaje? Tumepotea njia. Mmepotea njia eh. Akasema nyie mnadanganya, nyie ni majangili, sijui mnaenda kuwinda. Nikamwambia hamna brother. Sisi tumefanyaje? Tumekosea njia, tusameheni tu, hatukuwa tujui njia. Sema hamna, pakini pikipiki hapo. Tukapaki pikipiki pale. Tulikuwa na begi, begi lilikuwa halina kitu. Wakatuuliza kwenye begi mmebeba nini? Nikamwambia hili begi ndiko kavu tu, tumelibeba kwa sababu tukishafika hapa msibani ni tuweke nini masweta. Akasema hapana. Wakachukua lile begi wakalikagua, hamna kitu. Wakalitupa chini. Akasema sasa nyie njooni huku. Wakatupeleka hapo nyuma kidogo ya huo ukuta wa hicho kibanda cha nani. Wakatuambia tunyanyue miguu juu. Tukanyanyua miguu juu, kunyanyua tukakaa kama dakika 5 hivi. Sasa wenzangu wakawa wamefanyaje? Wamechoka. Ile kuchoka wakaambiwa fanyaje, vueni nguo. Wakavuliwa nguo, wakamwagiwa na maji, wakapelekwa kwenye hao majani. Hao majani aisee yanachoma sana. Wakaenda kulazwa kule, wakagaragazwa kule, garagazwa garagazwa sana. Mimi nikawa nimefanyaje? Nikachoka. Ile kuchoka sasa, na mimi wakaniambia nifanyaje? Nivue nguo. Na mimi nikavua nguo kwenda kwenye majani, nikalala tu bavu kidogo hivi. Aisee, huu upande wote huu umenichoma. Nika sasa mwili unakuwa unauma. Nikamwambia sasa brother, mimi siwezi kulala kwenye haya majani. Akasema wewe ni mjeuri. Nikasema hapana. Mimi bora mnipige tu mniue, siwezi kulala kwenye haya majani. Wakanipiga fimbo pale, piga za mkononi huku, piga na buti. Kaambia mimi siwezi kulala hapa. Wakasa wakaniacha, wakafuata wale wenzangu. Wakasema wapigieni ndugu zenu nini? Ndugu zenu simu. Ndio tukawa pale, wale wenzangu kule wanavaa nguo, wakawa wanawapigia hao jamaa. Kuwapigia simu, wakaongea nao, wakasema sijui tutoe faini 118,000. Wale jamaa wakaambia sawa. Walivyoambiwa pale sawa, jamaa akasema ngoja basi tuwapigie wakuu wetu. Wale hawajawapigia, ikawa sasa wametulia pale wanatuhoji. Sasa tumekaa sasa, mimi wakaniambia nitoke kule. Kutoka wakaniambia nivae nguo. Kuvaa nguo, huyo mmoja wetu sasa ambaye anaitwa Matejo ndo akawa sasa nguvu imemuishia, akadondoka chini. Kudondoka chini, mate ndo akaanza kumtoka mdomoni, makamasi puani. Akawa ananiambia Abdalla, mimi siwezi kupumua. Nikamwambia jamaa wangu kaza ili tufanyaje? Tuondoke. Akasema mimi siwezi kupumua. Nikawa sasa nikafanyaje? Namvua viatu. Wakati huo maskari wanakuwa wanatuangalia tu. Nikamvua viatu nikaanza kumpepea pale, mpepea mpepea. Yule mwingine tena wa pili akadondoka naye chini. Akawa naye anatoka mate mdomoni na makamasi puani. Sasa wale maskari walivyoona jamaa hali inakuwa ngumu, wakaenda kumnunulia Fanta, akasema sijui ni sukari imeshuka. Sasa yule sukari kushuka kunywa hivi ikawa hawezi. Kawa hawezi, ananiambia Abdalla nisaidie. Yule mwingine ananiambia naye nisaidie, sijui nina mtoto wangu huko yuko mwenyewe, kwa hiyo mimi naomba tu nisaidie. Huyu mwingine tumwache tu. Akamwambia hapana, mimi siwezi kuwaacha hapa wote. Wale maaskari walivyoona sasa hivi akasema nyie fanyeni, maana mimi ndo nilikuwa tu na nguvu nimebaki, kwa sababu yale majani sijalalia sana. Wakaniambia fanyaje, nyanyuka hapo, wabebe wenzio muondoke, maana tunawatorosha hapa ili hao wakuu wasifanyaje wasijue. Tukaambia sawa. Yule mwenzangu ambaye mmoja alikuwa na nguvu nguvu kidogo, tukampandisha yule mwingine ambaye hajiwezi. Nikapandisha katembea tu kama watu watano hivi, nikawa sasa yule mmoja nguvu imemwishia kabisa na yule mwingine nguvu ikamwishia, tukadondoka chini. Kudondoka chini pale.
Nikawa sasa mimi sielewi, nimechanganyikiwa nifanyeje. Huyu mwingine mate anamtoka puani, macho yameanza kubadilika kabisa. Nimefika pale nikasimamisha gari ya kwanza, wakasimama, nikawaelezea pale, wakasema hawajasema kwanza kitu, wakaondoka. Kasimama gari, nikasimamisha gari ya pili hawajasimama. Bahati nzuri kulikuwa na jamaa alikuwa anaosha bajaji. Na kuna jamaa fulani naye alikuwepo hapo na mama fulani alikuwa na mtoto. Ndio tukaa pale nikawabeba. Kuwabeba nikamwambia jamaa, sasa naomba tumsaidie maana hawa jamaa hapa wana hali mbaya sana. Jamaa akawa sasa na yeye anaogopa maana jamaa wako kwenye hali mbaya sana. Mimi sasa ile nimechanganyikiwa. Nikawa sasa nikafanyaje? Nikawabeba, nikawaweka kwenye ile bajaji, nikaweka kwenye bajaji wote wawili. Akawa sasa ameondoka na huyo jamaa mwingine na huyo jamaa mwenye bajaji, wakatembea. Mimi nikawa naendesha bike. Bike nimetembea, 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 nguvu na mimi ikaanza kuniishia. Nikawa sasa yule jamaa bajaji akasimama akaniambia vipi? Nikamwambia mimi siwezi kuendesha pikipiki. Akaniambia basi ngoja nikusaidie mpaka hapo mbele. Nipeleke sehemu fulani ili nikurudie wewe. Nikamwambia sawa. Akapeleka akarudi akanichukua tukaenda kwenye bajaji. Tukapanda, nimefika pale mbele tu kidogo yule mmoja akafia njiani. Tukatembea tena pale, tukafika hospitali sasa pale. Madaktari sasa hawaelewi. Mimi nimechanganyikiwa nalia, nimevuta pale, nakuta kitanda kikavuta mwenyewe nikakipeleka pale. Watu wananishangaa tu, nikamwambia naombeni msaada tu mnisaidie. Nimefika tu pale, watu nao wananishangaa. Nikawa sasa mimi nimechanganyikiwa nalia. Tulivyofika, yani mimi mawazo yangu mimi nilikuwa nawaza kwenda Babati unapita Karatu. Ndio ilikuwa mawazo yangu. Kile kibao pale cha nani sijakisoma. Kwa hiyo mimi nikaingia hivi.
Mlikuwa mmepakizana ngapi kwenye pikipiki?
Tulikuwa watatu.
Watatu. Na hii ni mara yako ya kwanza wewe kwenda Babati?
Ndio mara yangu ya kwanza kwenda Babati. Sasa wenzangu nikajua kama na mimi nikajua napajua. Nilivyoingia hivi maana nao hawajaniambia kwamba sio huku. Tukawa sasa tu wote tunaenda sasa, tunaenda. Sasa tulikuwa tunatembea tuwawahi wenzetu wa mbele ambao ndo walikuwa wanapajua.
Wewe unafanya kazi gani na hao wenzako wanafanya kazi gani?
Wote mafundi garage hapo Disemba.
Na kifo cha huyo mwenzenu kimetokana na kipigo cha askari wa uhifadhi?
Yani ni adhabu tu ambayo imepewa yale majani, maana yule mmoja ambaye amefariki alikuwa amenyoa tu hizo nywele. Kwa hiyo alivyonyoa zile nywele, ile miba ikimchoma huku kichwani, huo mba kukichoma brother, mimi umenichoma tu mmoja hapa, unaona huku kote kumevimba huku. Huu upande huu wote huu umeparalyze, yani hata nguvu unakosa. Kwa hiyo wale jamaa walivyokaa tu dakika 2 hivyo wakawa hawajiwezi hata kusimama. Wakawa sasa wamedondoka chini. Ndio.
Kwa hiyo tuseme mwiba ndo sababu ya kupelekea sio kipigo.
Ule miba ndio ilikuwa sababu, maana tumefika pale daktari yenyewe anasema hii miba ina sumu kali sana. Yaani ukikuchoma unaweza hata ukaparalyze nani tu ndio ilikuwa inafanya kazi. Yaani ubongo utakuwa tu ndio unafanya kazi.
Sasa mlikuwa labda mna silaha yoyote mpaka wakawaambia labda nyinyi ni majangili?
Tuna silaha yote, tumevuliwa mpaka nguo.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.